Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo fundi majumba na Zuhura Othman Kopa aka Zuchu. Moja ya video ambayo imeenda viral sana ni video ambayo Baba Levo anazungumza kuhusiana na Zuchu. Anadai ya kwamba anamchukia sana Zuchu, anamchukia sana Zuhura. Mpaka amefika mbali na kudai ya kwamba hata familia yake inamchukia sana Zuchu. Hii imetokana na baada tu ya Baba Levo kuachia nyimbo yake na kuachia video ambayo imeendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, nyimbo ya Ame. Baada ya hapo Zuhura na yeye ameweza kuachia nyimbo yake. Amesema ni mara kadhaa Zuchu amekuwa akifanya hivyo. Hata kipindi kile ameachia ngoma yake ya Shusha, basi Zuchu naye aliachia ngoma ya Sukari, kitendo ambacho kilipelekea ngoma hiyo kuzima na kuacha kufuatiliwa na wadau, kwa sababu wanatumia upepo wa mtu mmoja, wanatumia lebo ya WCB, wanatumia upepo wa Diamond Platnumz kufikisha nyimbo zao kwa mashabiki. Yani wanatumia wale wale mashabiki wa Diamond Platnumz na wao pia wanawatumia. Moja ya video hiyo ambayo Baba Levo ameongea kwa machungu kabisa ni hii hapa. Hebu tumsikilize Baba Levo anasema nini.
Mimi kiuhalisia namchukia sana Zuchu. Namchukia yani, naona na sio mimi tu, familia yangu, watoto wangu wamechukizwa na hichi alichokifanya Zuchu.
Hii ni ya kweli kweli au utani? Maana Baba Levo ukiongea.
Umeona bana, kunipandikizia wimbo na anajua kabisa kwamba nimetoa hela zangu za kuemelea watoto, hela za kufanyia vitu maisha yangu na familia yangu, nimetoa nimeweka kwenye huu mziki. Yeye anakuja anaenda ananipandikizia wimbo. Alifanya hivyo nilivyotoa Shusha, wimbo wangu wa Shusha nilivyotoa, akaja akaniwekea Sukari, wimbo wangu ukafa. Kwa sababu na wimbo watu wanataka kushangaa kwa nini wimbo wa Zuchu uwe wimbo wa Baba Levo. Ni kwa sababu wote tunatembelea key moja. Wote tunategemea nguvu moja. Umeelewa vizuri? Wote tunategemea key ya Diamond Platnumz, tunategemea key ya WCB fans. Umeelewa vizuri? Sasa yeye sasa hivi ni muda wake. Mimi umri ushaenda, umeona bana? Kwa hiyo akiingiza yeye nguvu zake, ana nguvu kunizidi. Kwa hiyo inajikuta anaua wimbo wangu. Sasa hii sio nzuri, na mimi nasema ili chozi langu nalia mimi hapa, watoto wangu wanalia, litamrudia.
Nafikiria umeweza kumsikiliza Baba Levo alichokizungumza kuhusiana na Zuhura kumchukia kinomanoma. Inaonekana kiukweli huenda yakawa ni maneno tu tunakafikiria ni utani wa Baba Levo au tukafikiria ni maneno tu ili ya aende trending, lakini huenda kutoka moyoni kabisa unaweza kukuta Baba Levo anachokizungumza anamaanisha, kwa sababu mtu anapokuingilia kwenye ugali wako, mtu anapokuchokonoa kwenye kitu ambacho unakisamini, kitu ambacho kinaweza kuingizia pesa na familia yako ikala. Ndio maana unaambiwa nguvu ya mlevi ipo kwenye bia yake. Kama unataka uone nguvu ya mlevi, unataka uone matusi ya mlevi, unataka uone mlevi anaweza kukufanya nini, basi chukua bia yake na uimwage. Utamfanya kitu chochote, utamtukana, utamfanya nini, lakini kitendo cha kumwaga ile bia yake atakuonyesha makali yake, atakuonyesha nini ambacho anaweza kukifanya. Sasa Baba Levo ameonyesha amechukizwa sana na kitendo hichi cha Zuhura kuachia ngoma baada tu ya yeye kuachia ngoma yake. Amesema ameenda mbali zaidi na kusema kwamba hata familia yake inamchukia kinomanoma Zuchu. Huenda ikawa ni kweli, sisi tukafikiria ni utani utani, kumbe ndo anazungumza ukweli halisi kutoka moyoni mwake. Lakini huyu akaandika maoni yake akasema kwamba mtu mzima kisoda. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka, kila mtu ana nyota yake bana. Au unakosea jamani? Unaambiwa mtu mzima kisoda. Kila mtu ana nyota yake bana, au unakosea jamani? Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba, akasema kwamba Baba Levo anaongea ukweli japo kuna Baba Levo anaongea ukweli japo hakutakiwa kuongea, lakini Zuchu anafujo kweli kweli. Akaweka emoji za kucheka.
Lakini huyu akaweka emoji za kucheka, bado hujasema na utasema tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatania tu, acha kuchukulia maisha serious kiasi hicho, hao wote wanajuana, ni bosi wao mmoja. Unafikiria wanaweza kusema vibaya bebi ya bosi wake? Wenzake anatafuta kupushi wimbo wake na nyie mko serious kumjadili. Akaweka emoji za kucheka. Huenda akawa serious, lakini anavyoongea yeye ni kwa sababu ya kupushi nyimbo yake. Lakini na utasema bado hujasema, na utasema bado hujasema. Lakini huyu kanywa gongo nini? Lakini huyu hapa kaandika maoni yake, akaanza kwa emoji za kucheka, akasema umri wake unaenda, akae kando sasa na machozi yake, waache kina Zuchu watawale kabla ya umri huo kwenda. Ulikuwa wapi kipindi hicho kutawala? Unaambiwa umri wa Baba Levo bana umekwenda, basi awachie kina Zuhura waendelee kulitawala soko la mziki. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond ndo anamtuma afanye hivyo, akaweka emoji za kucheka. Hata Alikiba alikuwa anamfanyia hivyo hivyo, hujakosea kabisa Baba Levo, lakini utazungumza sana, haumwezi Zuchu, wewe upo sahihi. Baba Levo kashaanza kuvuta huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jiulize, mbona Mondi kakuambia uweke wimbo kwa platform yako na sio yake, akili kichwani. Lakini hii hapa akaja akasema kwamba Baba Levo pole, hii ndo game la mziki, lakini nimekuelewa, mashabiki wenu ni wa mmoja, wamekukosea lakini wasamehe tu. Unaambiwa Baba Levo amemuelewa kinoma noma, lakini mashabiki yao ni wa mtu mmoja ambaye ni Diamond Platnumz, wamekukosea lakini wasamehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uliposhusha tu kaja kukuwekea sukari, sukari ikazidi kaharibu kila kitu. Nakwambia uliposhusha tu akaja akakuwekea sukari, sukari ikazidi akaharibu kila kitu. Kwani wewe nani hapo WCB? Unaambiwa Baba Levo, wewe ni nani hapo WCB? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.